Bana, pambano ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika usiku wa kuamkia 1 Juni 2024 limeshindwa kufanyika. Ni pambano la Hassan Mwakinyo Mtanzania huyu na Patrick Allotey ambaye ni Mghana. Hili pambano lilikuwa linatarajiwa kufanyika usiku wa kuamkia leo, lakini moja ya taarifa ambazo zimeshtua shtua kidogo huko kwenye mitandao ya kijamii na zimeendelea pia kutengeneza mijadala mipana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kuahirishwa kwa hili pambano. Je, promoter alikuwa hajajipanga? Je, waandaaji wa hili pambano walikuwa hawajajipanga? Just imagine watu wametumia muda kujiandaa, wametumia muda mazoezini, wametumia muda pia kusafiri. Namzungumzia Patrick Allotey ambaye ametokea nchini Ghana na kuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kushiriki hili pambano. Alafu mwisho wa siku anajitokeza mzembe mmoja ambaye anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani ni kama vile ni vitu ambavyo watu walikuwa hawajajiandaa, lakini mpaka washiriki wenyewe, maboksa wenyewe wanafika eneo la tukio, sehemu ambayo wanatakiwa kuweza kushiriki hili pambano. Inafika muda watu wamekaa wanasubiri pambano, wamelipia viingilio, afu mwisho wa siku muda ambao pambano linatakiwa liweze kuanza, wanajitokeza na kusema ya kwamba pambano haliwezi likaendelea kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao, kutokana na vyanzo kadha wa kadha ambavyo vimepelekea pambano hilo kuahirishwa. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vinatia hasira sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea mpaka pambano hili kuahirishwa kwa siku ya jana ni pamoja na yule ambaye alikuwa na mkanda wa yule bingwa ambaye alikuwa anatakiwa aweze kupatikana usiku wa kuamkia leo hakuonekana. Sasa hii ilipelekea pambano hili kuahirishwa. Yaani promoter ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kushirikiana na hawa watu ambao wanashiriki hili tukio hakuweza kuonekana eneo la tukio. Nakumbuka wakati tumekaa tunasubiri pambano lianze, kuna baadhi ya watu walianza minong'ono ya chini chini na kusema ya kwamba pengine Hassan amekimbia kwa sababu ule muda ambao pambano linatakiwa liweze kuanza, muda ambao ndo muda ambao pambano linatakiwa liweze kuanza, hatumuoni mshiriki akiwa eneo la tukio. Tukajiuliza maswali mengi, labda pengine yeye ndio amekacha ile pambano. Alikuja akatokea baadaye, na baada ya kuwa ametokea baadaye sio kwa ajili ya kuweza kushiriki, na alitokea na kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinapelekea pambano hilo kutofanyika kwa kusema ya kwamba changamoto kubwa ambayo imetokea ni pamoja na changamoto ya dola. Lakini nje na hapo aligusia pia yule ambaye alikuwa amebeba ule mkanda, yule ambaye alikuwa na ule mkanda kutoonekana na kutokuwa na taarifa yoyote kuhusiana na yeye. Sasa kweli watu wametumia muda, watu wamesafiri, mwisho wa siku pambano linakuja kuharibika kizembe kabisa. Of course ni vitu ambavyo vinatia hasira sana. So hakuna ambaye unaweza kumnyoshea kidole, hasa kwa hawa wapiganaji wawili kati ya Patrick Allotey ambaye ni Mghana pamoja na Hassan Mwakinyo ambaye ni Mtanzania. Ila cha kustahajabisha ni uzembe wa baadhi ya watu ambao unapelekea kuonekana kuna watu fulani ambao hawako serious na kile ambacho wanakuwa wanakifanya, lakini pia kupelekea kuharibu career za baadhi ya watu na vitu kama hivi hapo. Just imagine jana watu wamekaa eneo la tukio, wanasubiri pambano lianze, wameacha usingizi wao, wameacha kwenda kwenye mambo yao mengine, wamekuja kwa ajili ya pambano, alafu mwisho wa siku pambano waandaaji wanaingia mitini kama hivi. Ni moja ya vitu ambavyo vinatia hasira sana. Na jana wakati Hassan Mwakinyo anazungumza, kuna baadhi ya watu ambao uvumilivu uliwashinda, wakaamua waanze kufanya movement za kutoka ndani kwenda kuelekea na mishe nyingine, kwenda kurudi, wengine wakienda kurudi nyumbani, lakini pia wengine wakielekea sehemu zao za starehe zingine, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakitaraji hawakukipata kama jinsi ambavyo walitarajia kwamba watakipata. Sasa rais wa WBO pia alikuwepo nchini Tanzania, na Hassan akasema pambano hilo inabidi liweze kusimamiwa na yeye, lakini wakati wanamtafuta hakupatikana pia, so ikapelekea pambano hilo kuahirishwa. Sasa just imagine hii inatengeneza taswira gani kwa wale ambao pengine ni mataifa mengine na yanafuatilia jambo kama hili kupitia njia mbalimbali ambazo zinaweza kuwapa access wao ya kuona hili tukio. Na natumai pia kuna baadhi ya watu ambao walitokea nje ya nchi na kuja kwa ajili ya kuweza kulishuhudia tukio la jana, lakini hali imekuwa tofauti na jinsi ambavyo watu wengi tulikuwa tunatarajia kwamba itakuwa. Sasa Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya zaidi, hasa kwenye upande wa Hassan Mwakinyo, kwa sababu sometimes watu wanamlaumu yeye, sometimes watu wanamhukumu yeye pia, lakini yeye hana tofauti yoyote. Nakumbuka pia hata Mgana Patrick aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba hakuna wa kumlaumu kati yao wawili, kati ya Hassan Mwakinyo wala yeye mwenyewe, ila wa kulaumiwa zaidi ni yule ambaye alikuwa ameshika ule mkanda, ni yule ambaye inasemekana ya kwamba ndio promoter wa hilo pambano kuto kuonekana eneo la tukio. Kwa nini hakuonekana? Tusubiri, labda pengine anaweza kutoa sababu baadaye. Mimi naitwa Manoni, hii ni Wananchi TV. Asante kwa kuendelea kuwa mwanachama mzuri kabisa wa Wananchi TV. Uzalendo unaendelea ule ule, ama ni nini wananchi? Pamoja.